Alexander TV for professional update.
Kula chapati na maharagwe. Mama Shaga nikataza kula chapati za wajambazi. We njambazi wewe. Ndo nyoeni huyo. Najua nyumba yetu ndo hii hivi. Nalala chumba kimoja na dada yangu kitanda kimoja. Sa mimi nisha kwa yaani mimi ni kaka nishajielewa.
Mtu mzima ushajielewa. Ya.
Na mimi najua kama ule ni dada yangu, siwezi lala naye chumba kimoja na kitanda kimoja.
Ndio.
Sasa ndo nilikuwa naomba kama ataniangalia huko anisapoti kweli na anisaidie.
Hamna, tulizaliwa tu sisi wawili tu, ndo wakafa huko, tukabaki si wawili tu.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Ya, Des Kifaru. Mike ni kwa kufurahisha mashabiki wa Alexander TV.
Sasa dogo, hapa ndo nataka unioneshe kwamba nimekufungulia akaunti bila utopolo utopolo. Sasa wewe si ndo uanze kuchekesha mdogo wangu.
Ah, bro wewe ndo uanze wana. Wewe ndo mkubwa bro, wewe ndo uanze.
Wewe sasa ndo mdogo, ndo unatakiwa uanze, afu mimi nikufuatie nyuma.
Hapana bro, wewe ndo mkubwa.
Mbona mnabishana?
Naongea na wewe, naongea na huyu. Naongea na wewe, naongea na huyu. Nakuuliza, naongea na wewe, naongea na huyu.
Nilikuwa na washauri tu.
Sijapenda.
Ha?
Sijapenda.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasisi Humurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Tunasemaga safari za maskini ni nyingi, nyingi ni za bure. Mwanangu fanya kazi usijali jasho. Ya, na leo ni full story na familia ya Dogo Vevo. Leo tutafahamu kifupi ya maisha ya Dogo Vevo, lakini pia tuweze kufahamu jina halisi ya Dogo. Na tuko na dada yake hapa tuweze kufahamu mengi zaidi. Dogo, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa? Maisha yanasemaje?
Ah, barida tu.
Umepoa? Ya, sasa hivi dadangu.
Salama, niko vizuri, niko poa kabisa.
Naendeleaje? Uko poa? Na umepoa poa? Ya, leo ni full story na dada yangu hapa, na leo tuweze kufahamu kifupi ya maisha ya mdogo wetu hapa ili tuweze kufahamu mengi zaidi. Nafikiri mtandaoni watu walijiuliza maswali mengi sana. Huyu dogo hivi, huyu dogo hivi, lakini pia leo tunapata tufahamu tu mengi zaidi kwa ajili ya familia ya mdogo wetu hapa. Sawa dada yangu, tulipata tufahamu kwanza kifupi ya maisha yenu ya hapa kwenu, jinsi gani mnavyoishi na mkoje kwa sasa hivi hapa kwenu.
Sasa hivi sisi tu tunavumilia tu maisha sasa hivi, maana hapa sisi tunaishi tu sisi wawili, tunaishi tu sisi wawili, wazazi wote wameshakufa. Tulitoka Kongo tukafika humu kambini, tukashuka huko Kigoma, tukaenda kuchukua fomu, tukaja tukawekwa hapa. Humu tuko karibia miezi 11 hivi, tunakaribia kufunga mwaka. Hatujaona msaada yoyote ule, tuko tu humu tu tunatulia, tunakabiliana na matatizo yote yale, tunakabiliana na changamoto zote zile tu zinazotukuta.
Pole sana.
Meshapoa.
Okay, ya labda kidogo mashabiki wa Alexander TV tusiweze kuwaacha njia panda. Tungependa tufahamu shida ni nini iliyokumba mpaka wazee kuweza kufariki. Ya, tulipata tuelewe shida ilikuwa ni nini au magonjwa kifupi.
Alikuwa magonjwa tu ya wameguswa guswa na binadamu, wakawa wameondoka hivyo.
Pole sana.
Tumeshapoa.
Ya, na labda tatu tungependa kufahamu wazazi waliwaacha nyinyi wawili tu kaka na dada hapa au kuna wengine tu wamebaki huko Kongo?
Hamna, tulizaliwa tu sisi wawili tu, ndo wakafa huko, tukabaki si wawili tu.
Pole sana.
Tumeshapoa.
Poa. Na labda una chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV, kwa maana tunaona kidogo maisha ni magumu. Labda una chochote cha kuwaomba Alexander TV, bila kusahau mashabiki wa Alexander TV walikuwa hapa kwetu Afrika, bila kusahau Marekani na sehemu zingine. Labda una chochote cha kuwaomba kama msaada.
Mimi cha kuwaomba tu na kuwaambia wazidi kumsapoti mdogo wangu, labda na sisi maisha yanaweza kawa
Vizuri.
kidogo. Ndio hicho tunawaomba tu, wasimwache, amshike mkono kwa mkono, waunge hata hii Nani ya Alexander TV waiunge mkono, wasiangushe.
Okay.
Ndio hivyo.
Poa. Na nafikiri kwa upande wa mdogo wako hapo umemwombea management, labda wamzingatie, wamshike na mikono miwili. Labda sasa kwa upande wa zile shida za hapa nyumbani, labda una chochote cha kuambia mashabiki waweze kukusaidia?
Mimi sina chochote cha kuwaambia, ila ninachotaka kuwaambia tu wawe wanatujali, wanatukumbuka.
Yeah.
Wanatukumbuka kwa angalau dogo, tunataka buchungu, maana si maisha ni magumu. Ndio hivyo.
Poa, na naelewa kwa sasa hivi umesema kuwa ni muda sasa mshafika hapa, lakini pia ni kuna baki kama ni miezi kama miwili nadhani au mwezi mmoja mwezi kuwa na mwaka umefikia hapa, na kidogo nimeona majirani wote tayari washajenga nyumba, washakuwa vizuri, lakini nyinyi bado mngali mnaishi kwenye nyumba ya tenti bado hapo, sijaelewa tatizo nini?
Tumekosewa na kipato, tungelikuwa tuna kipato tungelikuwa tayari tumeshajenga nyumba na sisi kama wengine wanavyojenga.
Yaani bado mnavumilia tu kulala kwenye tenti hapa.
Tunakabiliana na changamoto zote tu hivyo hivyo.
Asante sana. Ya dogo, vipi?
Fresh.
Poa. Shinasemaje?
Barida tu.
Ya poa. Hivi ni changamoto zipi ambazo mnapambana nazo nyinyi na dada yako hapa?
Tunavumilia vumilia hizo hali tu hizo za hivyo hivyo za umaskini tu. Lakini naamini kwenye kipaji changu hiki nitakuja, maisha yatabadilikaga tu. Nasi tutakuwa na maisha nzuri kama wenzetu ambavyo wanajenga.
Ya wanasemaga haraka haraka ina baraka na taratibu ndo mwendo. Ya kwa hiyo nafikiri Mungu atasaidia na vitu vitakuwa vizuri. Na hivi ni kitu gani ambacho unajisikia vibaya kutokana na majirani hapa washajenga jenga manyumba, lakini nyinyi bado mnaishi kwenye tenti hapa, labda hicho kitu unajisikiaje kwa upande wako?
Nasikia tu kinanyuma sana, maana umaskini ndo tunazoea zoea tu hapa. Tukose tulale, tupate tukule tu. Na mimi namuomba sana Mola azidi kutuangalia tu, bora maisha ya kuwepo. Ndio hivyo brother,
Kipaji kitafanya kazi yake.
kitafanya kazi kweli. Mimi naona hiki kipaji changu kitanifikisha tu mbali. Namuomba Mola sana kinifikishe mbali ili na sisi tukuwe na maisha nzuri.
Okay.
Yeah.
Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ya, na leo ni full my story na familia ya mdogo wangu hapo, bila kumsahau dada yake hapa. Sasa dogo, tulipenda kwanza tuelewe kitu kimoja. Kwanza dada yangu, labda naweza nikakuruhusu sasa, unaweza ukaenda tu kwa uhuru kufanya mambo yako vile, eh? Tumeshukuru sana.
Aya.
Neno mwisho kwa mashabiki.
Azidi tu kumsapoti mdogo wangu.
Asante sana. Ajisikie uhuru. Dogo, sogelea huko. Ya, sogelea huko kidogo. Ya, sawa dogo. Tulipenda kwanza tuelewe kitu kimoja. Ya, wewe ni kitu gani ambacho kimekuingilia mpaka ufikie kumuiga Clam?
Mimi nampendaga sana Clam. Na ndio maana nawaga namuiga ili nishike kipaji chake. Haya, nampendaga sana Clam, ndio maana nawaga naigaiga kila kitu chake.
Ya, na wewe kama huyo Clam, ya labda ulianza kumuonea sehemu gani?
Naonagonaga kwenye TV na mimi naanza fuatilia vile vile yani mwenendo wake.
Okay. Yeah. Okay. Sasa dogo, tulipenda tuelewe kitu kimoja. Hivi Clam Vevo kupitia channel ya Alexander TV au kupitia mitandao ya kijamii anafanikiwa kukuona unavyofanya mambo yako haya. Ya, wewe kama wewe ni kitu gani ambacho unaweza kupenda Clam Vevo akusaidie?
Ya, mimi nitaweza pendekeza sana kitu ambacho atanisaidia. Najua nyumba yetu ndo hii hivi, nalala chumba kimoja na dadangu kitanda kimoja. Sasa mimi nisha kwa yani mimi ni kaka nishajielewa.
Mtu mzima ushajielewa. Yeah.
Na mimi najua kama Ule ni dada yangu, siwezi lala naye chumba kimoja na kitanda kimoja.
Ndio.
Sasa ndo nilikuwa naomba kama ataniangalia huko anisapoti kweli na anisaidie ili nisilali tena na dadangu kitanda kimoja. No, ndo ambacho nilikuwa napenda Clam aniangalilie tu hicho. Unaona bro, mambo kama hayo. Sa
Na vile vile maisha magumu, kula nini.
kula tunakula mlo mmoja kwa siku. Hivyo tukikosa kweli hapo hata wiki tuko naombaomba tu ule vidogo vidogo kwa wajirani. Kuna mara tunalalaga njaa, tunavumilia tu.
Ndio.
Tunavumilia. Unaona? Kushindia hata maembe hapa matunda tu. Mapera tunaenda chukua pera moja moja huko kwa jirani. Tunashindia tu hivyo na tunalalia hapo.
I see.
Yaani namshukuru sana Mola kwa kunifikisha hapa, na nashukuru sana nyinyi kwa kunifikisha hapa.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Ya Clam Vevo ndugu yangu, nafikiri unatupata hapa kutoka Alexander TV, kutoka mitandao ya kijamii. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe na ndugu yako anajililia kwako ya kuwa hey, ukiona clip kama na hii uweze kumsaidia, kwa maana dogo kidogo maisha ni magumu, mlo mara moja kwa siku, ya analala pamoja na dada yake na tayari ashajielewa kwa yeye ni mtu mzima, huyu dada na mimi kaka, kwa nini walale kitanda kimoja? Lakini ndo maisha anasema. Kwa hiyo Clam Vevo, popote ulipo, hiyo ni kama SMS kwako imekufikia, hiyo nikufikie kabisa, hiyo nakuomba kwa sababu hey, dogo amekuiga, dogo anakuiga kwa staili zako na dogo anaweza kwa staili zako. Poa. Sawa dogo. Na tumesikia tetesi ya kuwa tayari ushafungua akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kuna TikTok, kuna ya na kuna akaunti YouTube. Tungependa tuelewe tayari ushafungua
Nishafungua brother.
kweli? Da. Ya tayari dogo ashafungua akaunti na ya YouTube pamoja na akaunti ya TikTok. Na ukipata kumpata dogo kupitia mitandao ya kijamii, basi pale utaandika Dogo Vevo unampata kuanzia YouTube, kuanzia TikTok na sehemu zingine utampata dogo kabisa. Andika pale Dogo Vevo unampata dogo. Ya hivi ni nani aliyokufungulia akaunti kama na hizo? Unaweza?
Yaani blaza ule pale.
Nani huyo?
Yaani kifaru.
Kifaru Mabulo.
Ndiye nifanyie hiyo msaada hiyo.
Po, tusina mambo mengi sana, tusina mambo mengi sana. Labda tumuite kwanza Kifaru Mabulo. Kifaru Mabulo tunakuhitaji kwanza hapa ndugu yangu. Kifaru Mabulo. Ya, Kifaru Mabulo. Karibu sana brother. Ya, mishi nasemaje?
Nyama kabisa.
Poa. Ya, tumefanikiwa kupiga story na dogo hapa na akatuambia kuwa tayari ashafungua akaunti mbalimbali YouTube pamoja na TikTok, na amesema kuwa aliyomfungulia ni wewe. Labda tu dogo anatupiga piga anatuvuga vuga hapo, au ni kweli?
Ya dogo hawezi akawapiga, si unajua Yesu mjanja na hana hata simu atasema tena anawapiga. Ya dogo tayari nilimfunguliaga akaunti YouTube, nikamfungulia akaunti TikTok, ila Instagram ndo nitafungua leo. Na nitafungua kabla hata mtakuwa nyinyi hamjaposti hiki kipindi na imani. Kwa sababu nikitoka hapa tu na naenda kufungua, kwa sababu jana bando iliniishia ndio maana sikufanikiwa Instagram. Ya dogo nilijisikia nimfanyie hivyo. Si unajua kujitafuta mitandao inatusaidia kidogo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sana sana na waga najitahidi sana kwa kufungua hizo akaunti nini, kwa sababu mimi mwenyewe comedian nini, najituma najitafuta na mimi hivyo hivyo. Sasa nikajisikia udogo ana kitu. Kwa hiyo kwa vile na mimi nina uwezo wa kufungua akaunti, acha nimfungulie ili kila anachokifanya kiwe rahisi kuonekana kwa watu. Kwa hali kama hiyo ndio msaada wangu mkubwa, ndio niliona mimi, kwa sababu sina uwezo wa fedha eti nitamsaidia, lakini mimi nilijisikia kwa kumsaidia hapo kikubwa ni kufanya hivyo. Atakayemsaidia sasa zaidi ndio atashikamana zaidi ya hali kama hiyo.
Okay.
Ya.
Ya, na hivi wewe kama wewe Dennis Kifaru Mabulo, ni kitu gani ambacho ulijisikia tu mpaka ufikie kutokea kumfungulia dogo account, yani huruma fulani hivi? Kwa nini umetokea na kitu kama na hicho?
Mimi nilionaga ile interview ambayo alifanya kwanza mara kwanza kwenye TV.
Okay.
So ile interview niliona na nikaelewa na nikajua, kwa sababu dogo watu wengi wamemsupport.
Unajua mtu mpaka akikwambia mimi ni shabiki yako, dogo alikataa mimi sina mashabiki. Ulimwambia neno kwa mashabiki zake akasema mimi sina mashabiki. Lakini watu walimwambia asiongeage kauli kama hiyo. Nilipitia comment zake, comment takriban kama 1000 hivi. Nikaona ni kweli dogo anastahili kuwa na account. Atakayejitoa kumsupport dogo ndo nitamgabisi kila kitu. Hali kama hiyo hapo kabisa.
Okay. Yeah. Poa, na tunaelewa watu wengi sana Dogo ni comedian, wengi ni comedian, na kuna wale watu da nikimfungulia Dogo account ya Dogo nikimsupport, kesho kesho yake anakuja kufunika Kifaru Mabulo na kuja kuwa chini, Dogo anakuwa juu, kama vile wivu fulani hivi. Lakini wewe kutokea na kitu kama na hicho, yani umetokea na roho ya huruma. Kwa nini? Why?
Mimi nilipenda. So mimi ni mtu ambaye waga napenda sana kusupport. Sema nini? Sijawa na hela, lakini nikiwa na hela nitasupport sana. Unaona, kwa mimi nilijisikia kusupport dogo kuona huyu ni mtoto. Hata akisema awe juu, hata akifika pale juu atakapofika atakuwa ameshauriwa na watu wazima. Kwa hiyo ni mtoto. Tumchukulie kama mtoto, ni kipaji tu hicho cha kumfanana Clam nini, kufanya vitu kama Clam ni kipaji, lakini huyu ni mtoto. Yaani hata akitusua akifanyeje, kumiliki kwake kutusua kwake na kwangu kutakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nilijisikia tu acha nimsupport, hata akifanikiwa, hawa ndio watu wanaokoanaga hao. Ipo siku ataniokoa. Hivyo mfano eti tunakuja kupata chance, anatakiwa sehemu fulani, unafikiri atasema ataenda na nani? Ama atafanya kitu na nani? Lazima atasema brother, mpaka nifanye naye kitu, kwa sababu hata akiwa na jina yani atakuwa ananitafuta, brother, tufanye kitu.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulinifanyia mema, haya haya haya, ananipushi tena.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Ya, na tunaelewa hapo ni makomedian wawili. Kuna Dogo Vevo na Dennis Kifaru Mabulo kutoka pale Wanyaturu Kwaya. Ya, hapa huyu ni Mwaga Sombe na wahuni wanatega Mwaga Kisamvu. Ya, na vitu kama hivi sikosagi kidogo kuingiza zile chachu kwa mashabiki wa Alexander TV, na hatuwezi tukatoka hapa tutoke toke tu kivi hivi, bado sijafurahisha mashabiki wa Alexander TV. Ni vile naweza nikafanya kitu ambacho kidogo hakijanifurahisha. Mngefanya kitu kidogo kwa maana mmekutana nyinyi wawili. Dennis Kifaru, Mike ni kwa kufurahisha mashabiki wa Alexander TV.
Sasa dogo hapa ndo nataka unioneshe kwamba nimekufungulia akaunti bila utopolo utopolo. Sasa wewe si ndo uanze kuchekesha mdogo wangu.
Ah, bro, wewe ndo uanze wana. Wewe ndo mkubwa bro, wewe ndo uanze.
Wewe sasa ndo mdogo ndo unatakiwa uanze, afu mimi nikufuatie nyuma.
Hapana bro, wewe ndo mkubwa.
Mbona mnabishana?
Sija naongea na wewe, naongea na huyu. Naongea na wewe, naongea na huyu. Nakuuliza, naongea na wewe, naongea na huyu.
Nilikuwa na washauri tu.
Sijapenda.
Ha?
Sijapenda. Au shobo.
Hapana. I say mashabiki wa Alexander TV ni hatari sana. Paka dogo amenichekesha, ni hatari sana. Yaani Dennis, mimi nakubali ende hivi hivi. Yaani tuko kwenye mic hivi, mimi nimekubali cheki.
Oya. Hii kitu huyu dogo mimi sijafungulia akaunti kishamba shamba.
Yeah. Yeah.
Huyu hapa ni Clam.
Okay.
Yaani hapo ni dogo Vevo, tena dogo Vevo, tena dogo Vevo.
Yeah.
Unajua Mungu akishambariki mtu kufanya kitu ndo hivi.
Oh, na.
Mimi mtu anayeweza kuchekesha live hivi, mwapdate.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Yaani mpigie saluti kabisa na mstahili. Mimi namuombea tu kwa Mungu. Namuombea kwa Mungu apate tu watu ambao atamshika mkono siku zake zote hizi ambazo hayupo kwenye hizi kazi zake.
Yeah.
Kwa sababu dogo anaweza.
Dogo anaweza, dogo anaweza.
Yeah.
Yaani nimekubali sana dogo, dogo. Hongera zako ndugu yangu.
Asante bro.
Sijapenda.
Sijapenda
Haribu kidogo sura tena ile.
kula chapati na maharagwe. Mama shaga nikataza kula chapati za wajambazi. We njambazi wewe. Ndonyoeni huyo.
Jambasi. Aise, hatari sana. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Dogo, tembea kidogo ile style tena tuweze kufurahisha watu kidogo. Unyama fulani. I say. Nakubali sana, nakubali sana. Ukipenda kupata vitu vikali, zungukia maeneo ya Alexander TV na utapata vitu vikali. Kutoka hapa Alexander TV. Unaferia wapi wewe? Ukienda ku Subscribe sehemu nyingine utapigwa shoti, lakini ukipenda kwenda sehemu nzuri zungukia maeneo ya Alexander TV na utapata vitu vikali. Dogo, neno la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nashukuru sana mashabiki na wasichoki kusubiri vitu vitamtamu. Yaani vitu vikali vikali yani vinasubiri yani. Na wasichoki. Nishakuwa fresh, akaunti nini vyote vishafunguliwa. Yaani wasichoki yani.
Okay.
Yaani ni wao tu. Ndio hivyo.
Yeah. Asante sana mashabiki wa Alexander TV. Ya mkipenda tu kupata account ya Dogo au mkipenda kutafuta Dogo, jameni, zungukeni tu kwenye channel ya YouTube, zungukeni TikTok na mtampata Dogo. Dogo anaitwa Dogo Vevo, Dogo Vevo kabisa. Ya na kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, subscribe, like na kucomment. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Nyuma kamera niko na mwanangu picha na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.